Nishafika. Huyu dereva vipi? Mimi naingia anatoka. Sasa mbona naloki jamani mlango? Yaani madereva wengine bwana sijui wamechanganyikiwa. Yaani kufika kwenyewe kumetumia masaa kibao.
Halo.
We kaka vipi? Yaani mimi naingia kwenye gari lako na wewe unatoka. Alafu isitoshe unanilokia mlango kweli? Nimetumia muda kibao na kusubiri hapa. Hivi wewe ni mwendawazimu? Eh? Kwa nini napanda bure kwenye gari lako?
Timamu wewe. Una akili timamu wewe? Mimi niko nje muda mrefu nakusubiri hapa. Alafu unaambia umeingia kwenye gari lipi, mbona sikuoni?
Unanisubiri muda mrefu wakati mimi niko kwenye gari lako. Mimi napanda tu kwenye gari na wewe unatoka afu unanilokia mlango. Yaani wewe kaka wewe nitakuripoti, umenisikia?
Hebu nisikize wewe dada, nisikize. Niko kwenye gari hapa sijakuona kuingia bana.
Oya bro, naomba uje nifungulie mlango. Naomba uje nifungulie mlango.
Nikufungue kwenye mlango upi dada, umechanganyikiwa? Nikufungue kwenye mlango upi? Wewe umechanganyikiwa.
Oh, mimi sio chizi, umenisikia? Umenifungia kabisa kwenye gari lako. Gari lako sina njano liko hapa mbele ya nyumba yangu.
Ah, mimi nakuona kama chizi sasa kwa sababu mimi sikuelewi kwenye gari haupo jamani.
Sasa sikia nikwambie, naomba uje kwenye gari lako nifungulie mlango, ni cancel nyilutu. Umenisikia? Usinipotezee muda wangu.
Una akili timamu wewe? Eh?
Oya, tusipotezeane muda, umenisikia? Na mambo mengi ya kufanya, natakiwa niwahi kazini.
Cancel, hebu cancel, hebu cancel, hebu cancel, cancel. Cancel, watu tunasumbuana.
Hivi bodaboda, yaani magari mengine hawana akili, yaani wamechanganyikiwa na maisha, yaani wamevurugwa na akili zao, wanaona kila mtu ni chizi. Mimi jamani. Hivi wewe kaka umechanganyikiwa? Uko na akili timamu kweli? Yaani kwa nini unifungia kwenye hili gari lako?
Jamani.
Umenipotezea muda wangu na kuripoti ili usipate mteja mwingine, umesikia wewe?
Samahani dada, kwanza niko nashangaa kukuona hapa. Yaani imekuwaje umeingia kwa gari langu kwanza?
Kama umeona unashangaa ungeanza kufanya kazi ya boda.
Hem, toka
Sio.
dada, toka humo.
Ina maana sio wewe. Sio wewe.
Sio wewe nini? Yaani sikuelewi.
Nilio request.
Ah dada, mimi sifanyi kazi yako. Mimi sifanyi hiyo kazi bwana, hii gari private.
Ngoja na Yesu naona mimi kichaa. Mimi sio kichaa, najitambua kaka sawa, umesikia?
Jamani.
Umenilokea mlango. Kwanza kwa nini unilokee mlango?
Mimi ingebidi niite kelele za mwizi kwamba nimekuta mwizi kwenye gari langu.
Halo.
Nimekaa kimya.
Wewe uko wapi bana? Mimi nakusubiri.
Haya, sikia sasa. Sikia hiyo shughuli.
Uko wapi kakaangu?
Mimi nimekusubiri kwa muda mrefu, nimekuambia.
Hem, toka huko bwana.
Basi kwa mstaarabu na wewe.
Wewe ndio mstaarabu.
Sasa wewe uko unafanya nini?
Samahani kakaangu.
Uko unafanya nini? Nimekaa muda mrefu hapo umeniquest, uko unafanya nini? Haya, uko kwenye gari gani? Milango yote ilikuwa iko wazi. Umesema ingia haya gari gani? Wewe gari kwa umeenda kufanya nini kule?
Samahani kakaangu, nimejichanganya tu.
Umejichanganya nini?
Naomba unisamehe.
Ah. Hebu ingia kule bana.
Je, ni tatizo hivi VIC vimekuwa vingi mjini, kwa hiyo mnatuchanganya, hatujui ipi, hatujui ipi.
Bana ingia kule bana. Ah, JC.
Mjitahidi basi hata mnunue lenji.
Ah, eti ungemwambia yule bana, hii ni ya kazi.
IST jamani, tumezichoka mjini, mnatuchanganya.
Panda bana. Wewe unaniambia muda mrefu na kuchanganya nini bana?
Basi kakaangu, nimeomba msamaha gari ya kuongoa.
Ah, panda huko.
Na wewe na IST nunua hata lenji, mwanaume mzima.
Ah, sasa ungemwambia huyo.
Kaka, hii ni ya biashara, ni wewe unaambiwa.